Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Mbele ya uso wako ni Kabumbu Show. Asante sana kwa Vodacom ambao wanatuwezesha kuweza kuonekana hapa kupitia East Africa TV. Clifford Mario Ndimbo ndio mwenyeji wako katika siku ya leo, ambako niko na wachambuzi wangu Ali Maete mbele pamoja na Ibrahim Masud Maestro. Lakini kama ilivyo kawaida, mapumziko mafupi na Vodacom, halafu tutarejea hapa.
Nani asiyependa kucheka? Hakuna sehemu nzuri ya kuona vitu vinavyostaajabisha na kuchekesha kama kwenye mtandao. Kuperuzi, kupost, kulike, kutweet, kusnapchat ni fasta na nafuu. Ndio maana najiachia na mtandao wenye internet ya kasi zaidi Tanzania. Na share picha, video na vichekesho kwenye mtandao wenye internet.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana kwa Vodacom ambao wanatuwezesha kuweza kuwasiliana kokote pale uliko duniani kwa bei nafuu kabisa. Tumerejea tena katika meza yetu ya Kabumbu Show, na kikubwa tunachokiangalia ni katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mzunguko wa lala salama. Timu ambazo katika mzunguko wa kwanza hazikuweza kufanya vizuri sana, lakini mzunguko wa lala salama zimeanza kuamka, nazo zimeanza kupata matokeo yaliyo chanya. Ligi inaendelea kuwa ngumu, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Timu ambazo mzunguko wa kwanza zilionekana hohe hahe, sasa hivi zimeamka na zimeanza kupata matokeo chanya.
Siku zote mzunguko wa kwanza watu huwa hawaoni kwamba mwisho utakuwa wapi, kwa sababu bado kuna mechi za mzunguko wa pili. Kwa hiyo mtu anapambana na timu moja, hata kama atafungwa, anajua atakutana naye katika mzunguko wa pili. Kama ilikuwa katika uwanja wa nyumbani, basi atakutana naye katika uwanja wa ugenini. Kwa hiyo hiyo huwa inatoa kama relaxation. Kwa hiyo kuna kurelax fulani ambako huwa watu wana relax. Lakini mzunguko wa pili huwa unakuwa mgumu, kwa sababu ni mzunguko ambao ndio huwa unapelekea mwishoni kabisa apatikane bingwa na wale wanateremka daraja. Kwa hiyo mara nyingi sana approach ya timu nyingi ambazo huwa zinakuwa zimetumia katika mzunguko wa kwanza, kama hazijafanya vizuri, basi approach ile huwa inabadilika. Ndio sababu unaona timu zilizokuwa chini, timu kama Coastal Union, timu kama African Sports, unaona mzunguko wa pili haziwezi zikawa ziliingia na approach ambayo walikuwa wanatumia katika mzunguko wa kwanza. Ndio sababu unaona African Sports, I mean Coastal Union wanakwenda kupata pointi 3 comfortably kwa kuwafunga Yanga bao 2-0 katika uwanja wa Mkwakwani, katika mchezo ambao kama wangekuwa wanacheza vile tangia mzunguko wa kwanza, ungeweza kusema pengine wangekuwa labda juu au hapo katikati, lakini approach ya mzunguko wa pili mara nyingi sana huwa inakuwa tofauti, na ndio sababu huwa mzunguko wa pili unakuwa na mechi ngumu kuliko mzunguko wa kwanza.
Wanaamka wakati tayari kushakucha sasa.
Matatizo makubwa ya timu za Tanzania siku zote huwa ni pre-season. Na kila ukiangalia pre-season, wale ambao wanakuwa wanajiandaa mapema, ambao wanakuwa na wako wana thamani, ukiangalia akaunti zao kidogo zinasoma vizuri. Kwa hiyo hawa zimenona, at least hawa wanakuwa na kitu, wana sehemu ya kuanzia.
Kaunti zimenona.
Lakini hawa wanaosubiri wa sponsors ambao wanahusika na TV rights, sponsor wa Premier League na wale wana wengi wadogo wadogo ambao wanakuja katika ligi, wale ambao wanawekeza kutoka kwenye ligi yenyewe husika, hawa ndio wanapata sana shida.
Wengine wadogo wadogo hawa kina
Kiufundi hakuna kitu kinachoshinda pre-season. Na ndio maana unaweza kuiona Simba ya season ile ya kwanza kabla ya kwenye pre-season ilikuwa ina nguvu sana. Na unaona baada ya pale kuondokana na ile issue ya pre-season, matarajio kuendelea ku maintain ile nani yake ya pre-season yakaiondosha katika mstari.
Kwa ndo kusema kwamba unataka kuniambia timu ambazo pre-season hazikuweza kufanya maandalizi mazuri zaidi sasa zimechangamka zaidi.
Ni ukweli usiopingika. Huo ni ukweli usiopingika, kwa sababu kwenye timu ambazo zungumza hapa ni kweli timu ambazo zina uwezo wa pesa huwa zinatumia pre-season vizuri. Utasikia Azam wamesafiri, wamekwenda kucheza michuano mbalimbali, sijui Zambia, wamekwenda Kongo, wamekwenda wapi. Utaona Yanga wanaweza kukaa kambini, Simba wanaweza kukaa kambini, unasikia wamekwenda wengine Zanzibar, wengine wanakwenda Lushoto, wanakaa hata mwezi mzima. Hawa wengine Mtibwa of course wanakaa kati ya mashamba ya miwa. JKT Ruvu kwa kiwango fulani ingawa, lakini wanazo hizo facilities ambazo wanaweza kukaa hata mwezi mzima. Lakini timu nyingine huwa ile fitness hasa huwa zinaipata wakati wa ligi. Ndio sababu unaweza kukuta zinaanza kwa kustruggle. Kwa mpaka inafika labda mechi ya 7, ya 8, ya 9 ndio tayari wachezaji wanaanza kuwa wamepick. Sasa wanaanza kupick, kunatokea mapumziko. Tunapumzika siku 40.
Timu hizi ambazo zimeamka katika raundi hii ya lala salama zinaweza zikasalimika kweli? Ukiwatazama Kagera, unawatazama watu kama Coastal Union, unawatazama African Sports ambao wako chini kule, mzunguko wa pili angalau wameamka, lakini wamechelewa sasa.
Kwanza lazima wapambane wenyewe kwa wenyewe.
Kagera pambana na Majimaji, JKT Ruvu na Coast, African Sports wapaje na hao
Coast
Na Kagera
wengine Kagera, sijui hivyo. Yani wakishapambana wao kwanza watafute zile pointi zile za wenyewe kwa wenyewe.
za wenyewe kwa wenyewe zile.
Kwa sababu moja, kwenye ligi ya Premier Tanzania bara, at least unaweza kuona Unguja, ligi ya Zanzibar unaweza kuona kuna watu wanapishana katika kutafuta nafasi ya ubingwa wa nchi. Kwenye ligi ya Premier Tanzania bara, ni ukijaribu kuangalia historia, una kumbukumbu ya Cosmopolitan, utakuwa na kumbukumbu ya Mseto Morogoro, utakuwa na kumbukumbu ya Mtibwa na nafikiri basi na Tumbaku.
Mseto Morogoro. Tumbaku.
No, kumbukumbu hizo ya timu ambazo zimeweza kuchallenge zikachukua ubingwa wa Tanzania bara. The rest hakukuwa na nafasi hiyo kwa sababu hii Tanzania bara obvious sasa hivi alokuja kuleta ushindani mwingine ni Azam. Zaidi ya hapo watakuwa wanapishana Yanga na Simba tu, kwa sababu sasa hivi though unaona Young Africans hawafanyi vizuri kwenye hizi mechi mbili, lakini still kwenye zile nafasi juu Yanga wanapotafuta kitu watakipata tu kitu chao. Sio Simba wanapotafuta kitu watakipata kitu chao. Ili mradi tu wawe katika muda wao sahihi, wana form, wako kwenye form, wako katika wana kiasi cha pesa cha kutosha. Kwa hiyo watapofika katika muda wao kusema sasa ndio tunatafuta nafasi ya ubingwa watapata. Plus Azam. Hao wengine wanapambana. Kwa hiyo kwanza waumane wenyewe kwa wenyewe, watengenezeane mazingira, ni nani akae chini na nani akae juu. Hao wengine wa juu kwa sisi tunawaacha. Na ugumu pia unaonekana zaidi, Ale alikuwa anazungumzia kuhusiana na timu hizi ambazo wanapelekwa kambini Makotopora kule Dodoma, unakutana na timu hizi kubwa. Na bahati mbaya sana Tanzania kwa mfano Dar es Salaam, mpenzi wa Simba na Young Africans atapatikana kwa asilimia kubwa Mtwara, atapatikana asilimia kubwa sijui Dodoma, whatever, Shinyanga, Mwanza atapatikana.
Mbeya, Shinyanga.
Lakini mpenzi wa Birmingham City atapatikana katika mji wa Birmingham. Sio Leicester, nafikiri unaiona mechi timu uwanja unajaa. Bahati mbaya zaidi viongozi pia wa timu hizi wako na pati. Kwani hao waliokuwa CDA kina Ali Mayai walikuwa wanapelekwa kampeni na watu gani? Wewe ni mrengo upande wa pili.
Hao wenye mlengo wa upande wa pili. Hii ni Kabumbu Show kupitia East Africa TV. Tuko hapa pamoja na Vodacom. Ni wakati mzuri sana wa kusema na Vodacom.
Hebu tukubaliane, kila mtu anataka kupata zaidi. Work with me. Mafanikio ni value ya kile ulicho nacho, na value ni kujua kipi kinagharimu nini. Vipi? Najua thamani yangu. That's why I get more. Yeah, sure. It's simple. Nahitaji kuwasiliana na wadau ndani na nje ya nchi. With Vodacom Red, napiga simu mtandao wowote nchini na 5 destination nje ya nchi kwa shilingi 1.5 tu kwa sekunde. Na pia napata the best internet bundles. Vodacom Red, that's value. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli uchague Red.
Vodacom, kazi ni kwako.
Kumbuka ya kwamba unatazama Kabumbu Show kupitia East Africa TV. Wachambuzi wangu ni Ali Maye Tembele pamoja na Ibrahim Masud Maestro. Nami ni Clifford Mario Ndimbo. Kwa sasa hebu twende katika ukurasa wetu wa Facebook tutazame wadau wanasema nini kuhusiana na hili la mzunguko wa pili, mzunguko wa lala salama wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Timu ambazo hazikuwa zikifanya vizuri katika mzunguko wa kwanza sasa nazo zimeanza kuamka na kupata matokeo yaliyo chanya. Steven Feti anasema wa Kilombero, anasema hakika hapa katika mzunguko wa pili ndio huwa kuna soka la maana. Mimi nawaomba TFF wasimame kikamilifu na si kuyumbisha ratiba za mechi husika, na viporo vitazamwe kwa makini. Timu isiwe na viporo zaidi ya mechi tatu, hapa timu zitafanya vyema. Bila shaka Steve anazungumzia Azam ambao hawakuwepo.
Hawakuwepo. Na nafikiri wameshakubaliana hivyo kwamba kuanzia ikifika raundi ya 20, kwa sababu kuna raundi 30, mpaka itakapofika raundi ya 20 watajitahidi kuwa na kisha kwamba hata kama kuna timu ina kiporo basi hakiwezi kuzidi kiporo kimoja. Ingawa itategemea pia na ushiriki wa timu mbili, ushiriki wa Azam na Yanga ambao wanashiriki michuano ya kimataifa, lakini kwa kawaida haitakiwi kuzidi mechi moja, mtu akae na mechi moja mkononi ili kuonekana kwamba ligi ilikuwa fair.
Daniel Joffrey anasema kweli Yanga ni timu ya nchi, kufungwa kwake kila kona ndiyo habari ya mjini. Wakati Victor Makumbili anasema sasa kila timu inahitaji matokeo, kuna zinazopigania ubingwa na zinazopigania kutoshuka daraja. Kwa hiyo hali itakuwa mbaya kwa wale ambao wanajiamini kupata matokeo ya ushindi tu.
Kufungwa kwa Young Africans, kwanza huyu anayezungumzia kuhusiana na story, kwa sababu nani ataandika story kwa Young Africans imefunga Majimaji goli 5?
Haiuzi.
Nani asiandike story kama Young Africans imedraw na Tanzania Prisons, Young Africans imefungwa na Coastal Union? Hiyo ndio sisi, ndio hata sisi watu wa media tunasema kwamba tuna that's a story, tutauza kwenye vyombo vyetu vya habari.
Ndio story.
Lakini mwisho wa siku kujikwaa kwa hawa wakubwa katika raundi hii kunatokea tu kwa bahati mbaya, lakini kiukweli ukijaribu kuangalia hata hizo point huko juu bado ziko juu, ziko nyingi, na hawa wako chini wanajaribu tu kujikongoja, kwa sababu inapokuja matokeo na ni mechi za wenyewe kwa wenyewe bado na pia wanafanya vibaya. Yaani wenyewe kwa wenyewe huwezi ukute timu na matokeo mazuri. Kama Toto anamfunga Ndanda goli 5 au yani Majimaji goli 5 ugenini, anakwenda kufungwa nyumbani goli 1 na Coastal Union, unaweza kuona obvious kwamba they are lucky, wako na bahati tu kupata ushindi wa goli 5 away, sio?
Kupata ushindi wa goli nyingi.
Kwa hiyo wanasema hata walimu ukiambia tatizo nini, ndio akamwambia of course tumeshambulia sana, lakini bahati iko yetu. Hii ni maneno ambayo huwa yapo siku zote.
Maneno ya kawaida
Nasri Salim anasema toka Kilwa Somanga. Kwa upande wake anasema ligi ikishafika mzunguko wa pili na kuwa na msisimko mkubwa, kwani kuna timu zinapigania zishuke daraja na kuna nyingine zinapigania ubingwa. Matokeo yaliyokuta Yanga ni mojawapo ya changamoto za ligi tu. Wakati Paul Yanga Matthew anasema Wababati Manyara, Yanga ina wachezaji wengi wazuri, tatizo liko kwa kocha, maana anatumia mfumo mmoja tu kila mechi. Mfumo wa 4-2-4 ni mfumo wa zamani, si mfumo wa kisasa.
Huyu kaisikia sehemu hiyo. Yaani huyo lazima kaisikia sehemu hiyo. Kiukweli inaonekana kama 4-2-4, lakini maybe sio 4-2-4, ni kwa sababu ya aina ya wachezaji waliopo.
waliopo kwamba
Young Africans wana midfielders wawili ambaye kama si Kamusoko na Mbuyu na Mbuyu Twite.
kama alikuwa anacheza Kamusoko, anacheza pale Telela au Mbuitwite,
Kwa hiyo katika wale wote wawili unajaribu kuangalia kwenye mfumo, ukisema Yanga itakuwa na 4-4-2, ina maana pembeni utamkuta Simon Msuva na pembeni utamkuta Mgoshu au Deus Kaseke.
Mwashuya labda au Kaseke.
Deus Kaseke is not there midfielder per se. He is a striker kati akicheza, ni second striker akicheza Mbeya City.
Kule Mbeya City.
Kwa hiyo anapomweka katika sehemu kwenye position akicheza acheze pembeni kama midfield, na huyu Msuva unamweka pembeni, means umeweka washambuliaji ambao wanatokea pembeni. When it comes to timu inakuja kutengeneza mazingira ya kufanya defense, utaona idadi ya watu inapungua katika sehemu ya katikati mwa uwanja, kwa sababu hawa si aina ya wachezaji ambao wanaweza kufanya jukumu la upande wa pili zaidi ya kuwa offensive, more offensive. Na ukijaribu kuangalia kwenye mechi 15, I see you can see our midfielders wa Yanga wawili ambao na watu wanaiona inakuwa ni kama 4-2-4. Wamechoka, unajua sana. Wamekuwa exhausted. Mbuyu, Kamusoko.
Kama ni Kamusoko,
Siku moja tulikuwa tunazungumza kuhusiana na depth ya squad, kukosekana kwa Haruna Niyonzima. Ukiwa na Kamusoko ukamweka pembeni yake Haruna Niyonzima, ukamweka na huyo Mbuyu Twite, unaweza kupata flair ya timu, kwa sababu you can see watu midfield ambao wapo, kunakuwa na timu ambayo iko balance.
Mbuitwite. Kunakuwa na balanced.
Wazungu wanasema wanakariri. Mzungu hawezi kubadilisha mbinu wakati anaona mbinu yangu hii itakuwa inaendelea ku bahati
Na
Kufanya kazi
mbaya, na ndivyo ilivyo.
ndivyo ilivyo kwamba labda mtu aumie apewe red card au kuwe na issue nyingine, lakini kama timu unapanga wewe na kupanga Clifford Ndimbo na kupanga Maestro, unacheza hauna kadi, haujaumia, sina haja ya kubadilisha kwa sababu napata pointi 3.
kwamba kikosi cha ushindi huwezi kukibadili.
Never hakibadilishwi.
Hivyo ndivyo inavyokuwa, kikosi cha ushindi huwezi kukibadili. Ujumbe wako kupitia Facebook yetu Kabumbu Show unaendelea kupita katika skrini yako. Kwa sasa inatupa nafasi ya kuweza kusonga mtaani. Tunakutana na Frank Charles Gibebe, yuko na mashabiki pale ama wadau wakizungumza kuhusiana na hili.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, Frank Charles Gibebe, niko mtaani hivi sasa kuweza kuzungumza na wadau wa soka kwa kina kuhusiana na ile ambayo tunaitazama kwa siku ya leo. Raundi ya pili ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inaonekana kuwa na ushindani mkubwa kwenye mechi za awali, na leo tuko hapa kwenye tawi la Young African, tawi la Tegeta Wanajiita wazee wa misumari hawa, na mimi sasa ndani nizungumze nao tuweze kujua kinaga ubaga kuhusiana na maoni yao. Karibu sana, niko na Vodacom, usiondoke. Mwenyekiti, tumejaribu kuangalia ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara namna ilivyo na ushindani, lakini hivi sasa tuko katika raundi, tunasema ni raundi ya lala salama, mzunguko wa pili. Mechi za mwanzo zimeanza kutoa taswira tofauti kidogo.
Ndio.
Coastal Union anaifunga Young African, timu ambayo haijafungwa raundi ya kwanza. Hii inatoa ishara gani kuelekea kwenye mechi za mwisho mwisho kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara?
Ndugu mtangazaji, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Sisi kama Da Young African au wapenzi washabiki wa tawi hili la Tegeta tulihuzunishwa sana na kitendo cha kufungwa na Coastal Union. Lakini mara nyingi mechi hata za nyuma, miaka ya nyuma kama mwaka jana tulianza vibaya tukafanya vizuri. Sasa taswira hii ya mara hii tumeanza vizuri, tunafungwa raundi ya pili, lakini nadhani tumezundukana, tutafanya vizuri sana na ubingwa tutachukua.
Na sio kwamba ile dhana kwamba wa kimataifa ndio mmeishia kwenye raundi ya kwanza na hivi sasa mnakutana wa kimataifa zaidi yenu.
Hauna mushkeli. Coast sio wa kimataifa, nadhani uliona hata raundi ya kwanza walivyokuja tuliopiga goli. Ilitokea mistake, ndio mwanzo wa michezo. Na hiyo ilitokana na Yanga ilishakuwa imeshabweteka. Kwa sababu imeshinda miaka yote. Unajua huwa tuanzage kwa kushinda. Lazima ujue mtangazaji, huwa mara nyingi tunaanzaga vibaya.
Hiki ambacho Coastal Union amekifanya ni dhahiri kwamba itaendelea kufanya vizuri na inatoa hamasa kwa hizi timu ambazo ziko mkiani kabisa.
Tukizungumzia kuhusu Coast kwa kweli si timu ambayo ya kusema kwamba baada imeifunga Yanga kusema kwamba ni timu ambayo iko bora au iko juu. Hapana. Coast kwa kweli ni tuseme kwamba ni kitu kama bahati kabahatisha, kwa sababu wa kimataifa ni wa kimataifa, sawa, ila unapomfunga wa kimataifa basi dunia mzima itatikisika na kuhakikishia Yanga ni bingwa wa Tanzania bara, na mnyama anajitahidi, lakini si mtu ambaye wa kuweza kumfikia Yanga, kwa sababu unajua katika timu za hapa Tanzania ni Yanga peke yake ni timu nzuri.
Mtazamaji, bado tuko mtaani tunazungumza na wadau wa soka na tuliweka nukta hapo. Turejee tena kwa wajumbe kuweza kuzungumza nao kuhusiana na hiki ambacho tunakitazama kwa siku ya leo. Kwanza kabisa mama, nikupongeze.
Asante, nashukuru.
Hongera mdau wa Young African.
Naam.
Hebu mimi kwa uchache kidogo niambie msisimko wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara unavyoutazama msimu huu ni tofauti na misimu mingine ama huu kidogo umekuwa na madhaifu fulani fulani?
Timu yoyote sio Prison tu, ni Simba, Azam, timu yoyote, hata timu hizi ambazo zimepanda daraja mwaka jana. Yaani wanapotaka kucheza na Yanga wanajua hii ni timu kubwa, ni timu ya kimataifa. Yaani wanajituma, yani wako tayari waache miguu mle uwanjani, waache mikono mle uwanjani, naona ili mradi tu wanashindana na timu ya kimataifa.
Ligi ya mwaka huu ina kaushindani kidogo kapo, kwa sababu unajua timu ndogo hizi nazo ukicheza nazo unaweza kucheza kwa kudharau, lakini sivyo hiyo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Timu hizi ndogo zinapania sana, yani unapotaka kucheza na timu kama Yanga, Simba au Azam lazima zitapania sana, yani hapo
Kwa hiyo unaniambia kwamba inawezekana msimu huu hii raundi ya pili ikawa ya ushindani zaidi kuliko ile raundi ya kwanza.
inaweza kuwa ya ushindani zaidi, kwa sababu hasa hawa wanaotaka kushuka ndio wanaweza kukazana kabisa. Lakini pamoja na hilo, mimi nakuhakikishia ndugu mtangazaji, ubingwa uko kwa Yanga.
Balozi wako wa Kabumbu Mtaani, bado nazunguka katika mitaa mbalimbali kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na hiki ambacho tunakitazama kutoka kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Nizungumze, nisikie maoni yao na wewe mtazamaji uweze kunufaika na hiki ambacho tunakizungumzia. Baada ya kutazama ushindani wa awali kabisa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, raundi ya kwanza imeisha, raundi ya pili imerejea. Ushindani huu tuliouona mwanzoni kabisa kwenye mechi za kwanza unatoa taswira gani kwenye mechi zinazokuja?
Kwa mimi ninavyoona, kwa kutokana na timu ndogo kwa mzunguko wa pili, nadhani zitazing'ang'ania sana timu ambazo ziko juu.
Lakini hizi timu ambazo ziko chini kabisa tunaweza tukaona zinasogea juu.
Hilo linawezekana kwa kutokana na timu za chini katika mzunguko wa pili lazima zijipange kwa ajili kila mtu anahitaji kuendelea kuwa kwenye ligi kuu kwenye msimu hadi unaokuja.
Huu msisimko ambao tunauona kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara unatoa ishara gani kwa viongozi wanaosimamia ligi kuu ya Vodacom kuweza kuweka vitu zaidi vinavyoboresha ligi kuu?
Na zaidi ni hasa kwa hawa viongozi wetu wazidi kuangalia vilabu vya chini hivi Wamebezi sana kwa vilabu vya juu sana kwamba havina udhamini hivi vya chini, unaona? Na ndio maana sasa unaona vimeamka sasa, vinataka kufanya mambo ambayo yatashangaza vile vilabu vikubwa.
Inatokana na kukwepa kushuka daraja kwa kila timu zilizokuwa chini. Kutokana timu zilizokuwa chini zinahofia kushuka daraja, ukichukulia kama Coast, Africa Sports ni timu ambazo zote za Tanga na timu ambazo ziko chini kule. Kwa hiyo kwa sasa hivi kila mechi wanaocheza inakuwa kama fainali kwao, isipokuwa ni kuteleza, wao hawategemei tena, wanategemea kusonga mbele.
Mtazamaji, hawa ni wadau wa kabumbu ambao niko nao huku mtaani kuzungumza nao mengi, na kama unavyoona kuna kundi kubwa la watu, lakini kutokana na muda kutushika shati, niseme tuishie hapo kwa siku ya leo ndani ya Kabumbu Mtaani. Ulikuwa nami Frank Charles Kibebe, tumezungumza mengi sana, lakini ni fursa nyingine ya kurejea studio ili uweze kunufaika na uchambuzi mkubwa zaidi. Asante sana Vodacom.
Asante sana Frank Charles Gibebe kutoka huko mtaani. Wamezungumzia kuhusiana na timu ambazo zimeanza kuamka sasa katika mzunguko huu wa lala salama katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini ukiangalia mambo jinsi yanavyokwenda, tunapozungumzia timu zile ambazo hazikufanya vizuri mzunguko wa kwanza, sasa zimeanza kufanya vizuri. Ukiwaangalia Simba hawakuwa wakishinda kwa idadi kubwa zaidi ya mabao, lakini toka Mayanja amechukua timu tunaona hata mechi iliyopita wameweza kupata ushindi wa goli 5-1.
5.
Kabla ya hapo pia vile vile walipata ushindi.
Funga African Sports. Simba wanaenjoy kwanza mabadiliko ya benchi la ufundi yanaonekana wameweza kustimulate ile determination ya wachezaji. Kwa kiwango fulani Simba walikuwa wanaonekana physical fitness yao haikuwa iko juu. Tangia alipoondoka yule kocha wao Fizio, uliona physical fitness yao inashuka. Mechi nyingi ambazo walikuwa wanacheza kipindi cha pili ulikuwa unaona kabisa kwamba wamechoka. Lakini sasa hivi nafikiri na ndio falsafa ya walimu wengi wa Kiganda.
Okay, Afrika.
Mara nyingi sana Waganda pase wao huwa wana rely sana kwenye physical fitness. Hiyo ndio kitu cha kwanza na ndio ambacho huwa wanakisimamia. Na hata Mayanja timu ambazo amezifundisha mara nyingi sana zimekuwa zikisifika kwa kuwa na physical fitness, kwamba huwa wanapambana dakika zote. Na ndicho kitu ambacho nafikiri ameenda kuinject kwa wachezaji wa Simba, ingawa sio kazi nyepesi kutengeneza physical fitness kwa siku mbili au kwa siku tatu tena kipindi cha ligi.
Uwanja wa Mkwakwani inaonekana bado umekuwa mgumu sasa. Yanga amepigwa 2 na Coastal Union, lakini bado katoka pale kaenda Mbeya nako amekamatwa na Tanzania Prisons. Hii inamaanisha nini?
I say Yanga wako exhausted. Kweli. Yanga wako exhausted. Ukiangalia sheet ya Young Africans kila wiki unaiona haibadiliki. Huwezi kuona inabadilika. Sana sana ni wachache tu ile tatu wanakuwa wanaingia. Sheet unaiona mimi ni ile ile. Kwenye midfield ile ile, same defense ile ile. Na leo naweza nikathubutu pia kusema kwamba hata wakicheza pia leo katika mazingira ambayo unayaona, unaona mechi mfano iliyopita Kevin anakosekana, Nadir anakosekana, unaiona Young Africans inaruhusu magoli. Wakati siku za nyuma hukuona hicho kitu. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao wamezoeleka, wenyewe wamezoeana, wanaweza kutengeneza partnership nzuri na ukaweza uweze kukiona kile kitu. Uwanja Mkwakwani sio mbaya kwa Young Africans tu peke yake, kwa sababu ni uwanja ambao unalalamikiwa kutokana na aina ya the way huko katika pitch. Lakini haiwezekani ukatoka na mfumo au mbinu unazozitumia katika uwanja mkuu wa taifa ukazipeleka kwenye uwanja Mkwakwani. You're supposed to change, kwa sababu lazima uwe na aina ya uwanja. Najua kabisa mimi naenda kucheza uwanja Mkwakwani niwe na style gani.
Mechi nyingine ya kuitupia macho sana ni dabi ya pale Mbeya ambayo Mbeya City wakiwa wanacheza dhidi ya Tanzania Prisons. Hiyo inaweza ikawa ni mechi ya siku, lakini kumbuka ya kwamba tunatazama namna ambavyo timu ambazo hazikufanya vizuri katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara sasa zikiamka katika mzunguko wa lala salama.
Swala hili limekuwa kila mara likizungumzwa, lakini kwangu nilipokuwa kiongozi wa Simba Sports Club pamoja na wenzangu, hiyo hisia ilikuwepo. Lakini hata tulipocheza mechi kubwa na Yanga na wengine wanafikiria hilo limefanyika, lakini mimi sikuwahi kushuhudia in person kwamba watu wanafanya hivyo. Kuna vitu viwili, mimi nimeendesha kombe la Kinesi, timu zote ambazo zilikuwa zinaingiza wachezaji wa Premier League watu walikuwa wanazikamia zaidi kuliko timu ambazo haziingizi wachezaji wa Premier. Kwa hiyo timu kubwa kama Simba inapocheza kwa mfano na Toto, Toto anajua wazi kabisa sisi tukiifunga Simba kwanza tutakuwa tumefunga timu kubwa, tutakuwa tumejiweka mahali ambapo tuna heshima zaidi.
Kwa hiyo pia mapato yanapatikana, lakini pia ni kipimo kizuri kuona kwamba je, timu uliyo nayo ina uwezo upi? Kama tabia hiyo ipo, hatuendelezi mpira kweli. Kama hiyo ipo, sidhani kama tunaendeleza mpira. Mpira ni kitu cha ni taaluma. Kwa hiyo taaluma ambayo wewe unainunua sio taaluma. Nina uhakika kama kipo si kizuri, lakini pia sidhani kwamba ni timu nyingi zinaweza kufanya hivyo. Labda ni hizi tatu, Simba, Yanga na Azam ndio zinafikiriwa, lakini kama zinafikiriwa kwa kiwango hicho, mi nafikiri si jambo jema kama linafanyika. Timu ni mali ya watu, ni mali ya wanachama, unapenda usipende. Kwa hiyo inapokaa kama timu, wanachama wako sawa, viongozi wako sawa, wachezaji wako sawa, morali ile ya timu nzima inakuwa iko juu. Hata mnapofungwa hamna anayelalamika. Lakini kama mmoja wapo ana tatizo, labda uongozi una tatizo, wanachama wana tatizo, wakifungwa wanachama hao walio na tatizo watasema ni kwa kuwa sisi hatupo. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo. Na pia kama ni uongozi wenyewe wanakwazana, basi watasema yule ambaye wanakwazana inawezekana ni swala lao tu, lakini hilo litahusishwa kwamba kwa kuwa wanakwazana ndio maana timu haikufanya vizuri.
Basi nakushukuru sana kwa kuweza kuitazama Kabumbu Show, kuichagua Kabumbu Show. Asante kwa Vodacom, asante pia wewe ambaye unatazama sasa hivi kupitia East Africa TV. Kwa niaba ya wachambuzi wangu Ali Mayai Tembele, Ibrahim Masudi Maestro, mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Siwaachi vivi na waacha na mwanasoka wa wiki.
Kila mara mimi na marafiki zangu tunapotaka kununua vitu, tunatumia M-Pesa kwa sababu tunaiamini, haswa wakati wa kulipia bili. Ikiwa na mawakala walioenea pande zote nchini, M-Pesa ni chaguo la ukweli. Mchana au usiku, M-Pesa inakupa urahisi usio na mpinzani. Tuma na kupokea pesa haraka na kwa usalama kwenye mtandao pekee wenye M-Pesa. Mtandao pekee wenye M-Pesa. Sababu tosha kwa nini ukiwa na Vodacom maisha ni murua.
Mimi naitwa Steven David Mazanda, ni mchezaji wa Mbeya City, nacheza namba 8. Mimi nilianza kucheza mpira ushindani ni mwaka 2003. Timu yangu Stars Banyambala. Sure Boy alikuwa ananisumbua kutokana na wepesi yake afu umbo lake dogo. Kwa muda mwingine alikuwa ananisumbua sana kumkaba. Mpira nilichagua mpira mimi ni kipaji jua toka utotoni mpira. Kwa alafu na upenda upo damuni na ndio maana nilichagua kazi ya mpira. Lakini mbali ya mpira kuna mambo mengi ambayo mchezaji hawezi kukaa nje ya mpira. Mtu unaweza kama una biashara fulani unaifanya, lakini ndani ya mkoa wa Mbeya. Kwa wenzetu Ulaya, timu ambayo nashabikia ni The Blues Chelsea. Naipenda Chelsea kwa sababu Chelsea mimi naona inacheza type yangu mimi. Mimi sasa nimezaliwa na kipaji lakini wacheza type fulani ambayo ni hadi kidogo. Sababu namkubali Hazard ni mchezaji ambaye anaonekana yuko serious na kazi muda wote wa game. Siku ambayo naikumbuka ni ya furaha kwangu ni siku ambayo nilicheza, nilikuwa naikumbuka kuna mashindano ya Kagame, nilikuwa Moro United, tulifika tu robo final, tulifika ni finali. Yale mashindano tulicheza vizuri afu nilicheza vizuri kwa kiwango kizuri, ingawa kwenye finali hatufanikiwa kuchukua kombe. Walichukua ni tulikuwa tunacheza na Polisi Uganda.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.